Mama Talki, leo naomba nizungumze kitu kimoja kizuri sana. Kuna watu, baadhi ya watu nataka nizungumze nao, wamewekeza kwa marafiki.
Mm.
Kuna watu wamewekeza kwa marafiki, kuna watu wamepa kipaumbele marafiki, kuna watu wameona marafiki ndio kila kitu.
Mm.
Leo hii hawa watu waliowekeza kwa marafiki, familia zao zinateseka. Leo watoto zao wanazalilika.
Mm.
Kuna watu walihisi kwamba bora nimthamini rafiki kuliko ndugu yangu. Ni ukawekeza kwa rafiki yako. Rafiki ndio kipaumbele. Kuna watu mali zao zote wanajua marafiki. Maendeleo anayofanya wanajua marafiki zao. Sawa vizuri.
Mm.
Anajenga wapi anajua rafiki yake. Amenunua kitu gani anajua rafiki yake. Kwenye akaunti kuna shilingi ngapi anajua rafiki yake. Yaani familia haina kipao mbele cha kujua chochote baba anafanya nini.
Mbele. Ndio.
Lakini akiamini kwamba anawekeza kwa rafiki yake, kesho hayupo yeye, watoto zake watasaidiwa na yule nani? Rafiki yake.
Rafiki. Mm.
Leo hii watoto zenu wanazalilika. Watoto zenu wanafedheheka. Watoto zenu wanayumba. Leo kuna watu kipindi mna uhai mliwathamini sana marafiki zenu. Mkaona marafiki zenu ndio kila kitu.
Swaiba wangu.
Swaiba wangu, besti yangu ndio kila kitu, ukamweka kipaumbele.
Mm. Udugu.
Ukiamini kwamba leo unayomfanyia rafiki yako kesho atawabeba familia yako. Lakini leo nikwambie, tangu umefunika macho marehemu, tangu umefunika macho uko ulipo, watoto wako wanazalilika. Yule uliyetegemea awastiri watoto wako, awafanyie mema watoto wako, leo hii ndo hana habari, yuko baa anatingisha miguu kwenye kiti kirefu.
Hata simu apokei.
Si unaelewa vizuri?
Mm.
Kuna watu kwenye biashara zenu mliweka kipaumbele marafiki zenu, ukaamini kwamba rafiki yangu ataisimamia familia yangu leo na kesho kutwa mimi nitakuwa sipo. Leo hii mmekufa watoto zenu. Ukimwona mtoto ambaye alikuwa anategemea rafiki yako ndo atamlea, atamthamini, leo mtoto kiatu chake mbele kimefunguka namna hii kama vile gari ya Mwanza inapoza injini.
Mm. Yarabi.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Leo hii angalia begi la yule mtoto anarudi shule, ukitamini kwamba rafiki yangu yupo, rafiki ulimtendea mema, rafiki ulimbeba, rafiki ukamfundisha biashara, rafiki ukamwoneka hii ndio China, hii ndio Uturuki. Ukiamini leo watoto wako watakuwa kwa same self.
Tena ukuta gari anaendesha alipewa na huyo marehemu.
Lakini leo hii watoto wako wengine shule wameacha ada hawana. Wengine wameatoka shule za ada wamerudishwa shule za kawaida za kata.
Ba mkubwa huyo.
Unaona vizuri?
Mm.
Rafiki yako uliyekuwa unamuona wewe mtu mbele za watu, ulikuwa unamuona wewe kumweka kipaumbele, leo hii hana maana na familia yako.
Hajali.
Leo ulikuwa unaona amana, hawana maana wale ndugu zako ndio wanaopambana na watoto wako.
Mama mkubwa na ba mdogo.
Wale wale maskini, wale wale wasiokuwa na fadhila, wale wale viumbe wazito ndio wanaopambana leo na vizazi vyako.
Maskini.
Lakini kuna watu sasa hivi mmetangulia mbele za haki, huko mlipo nafsi zinawasuta.
Mm.
Mlikuwa mmeweka mbele marafiki. Marafiki ndio kila kitu. Me friends, friends, BFF, friend.
Shoga yangu, best friend. Eh.
Leo BFF unatamani kunyanyuka kwenye kaburi unashindwa.
Wapi tena? Wapi?
Unakuta tani 7 ziko juu.
Wapi?
Zinakwambia hapa calm down baby, calm down, calm down.
Tulia, tulia.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Lakini kwa sababu tu leo hii mnapojaribu kuwekeza, wekezeni kwenye familia zenu.
Ah, kabisa.
Wekezeni kwenye familia zenu. Wekeza kwa mwanamke wako. Mama hatoacha watoto wake wanafanya nini? Wanazalilika.
Jogoo wa mchana.